Tunajilinda kwa maana ya kumtegemea Mungu aliyetuumba. Ametuumba wote, wanawake na wanaume, lakini kwa bahati mbaya sana, toka mwanaume alivyoacha maagizo aliyopewa na Mungu, akala tunda alilopewa na mke wake, dunia iligeuka mpaka leo. Lakini baada ya Kristo kuja kutukomboa, ni mpaka umpate mwanaume ambaye anamwamini Kristo, anamjua Kristo, anaishi yale ambayo Kristo amekuja kutufundisha. Sio tu anayeongea ongea mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. No, Ukristo ni kuishi, ni kuapply. Ukristo sio kubeba Biblia tu na kwenda kanisani, au kusema tu mimi ni Mkristo, au mimi ni mzee wa kanisa, au mimi sijui ni nani, ni mwimbaji, sijui ni mwanakwaya, sijui whatever utakavyojiita. Ukristo wa mtu ni matendo yake, na matendo yake lazima yafanane na Kristo ambaye ndio role model. Kwa hiyo ndio maana wanaume wanaambiwa wao wanatakiwa wapende wake zao kama Kristo alivyolipenda kanisa, maanake yeye lazima awe na role model wake ambaye ni Kristo. Mwanaume anapokuwa na role model wa hawa watu wa humu duniani hawa, kwa kweli ni matatizo, ni matatizo. Lazima mwanaume wa kweli role model wake namba moja awe ni Kristo, na hapo ndipo atakapokuwa ni mwanaume mwenye sifa na vigezo vya kuwa mume wa mtu na kulea vizuri familia yake. So unataka kusikia haya, baki hapa. Hutaki kusikia, toka hapa kwenye hii page, hata usihangaike, kwa sababu mimi I'm not here after followers. Siko hapa kwa ajili ya kutafuta followers. I'm here kuendelea kubuild my career ambayo ni ya women empowerment. Nimeshajua kwa nini wanawake wanateseka, kwa nini wanakatiliwa na kwa nini wanavumilia. Sasa ni wakati wa kuwapa live black and white kwamba you know what guys, mnavumilia kwa sababu hamtaki kutumia akili zenu ambazo Mungu amewapa, mnataka kutumia miili yenu, kitu ambacho hilo sio kusudi la Mungu. Mnataka kutumia miili yenu na kutegemea wanadamu, wanaume ambao wanawageuka anytime, muda wowote wanageuka, na mifano tunayo. Sasa kama unataka kuwa safe, mtegemee Mungu, na mtu anayekuja kwenye maisha yako, angalia kama na yeye amealign maisha yake na Mungu. Amealign maisha yake na Mungu, sio akiwa kanisani anakuwa amenyenyekea, anajifanya ndio nini, akitoka nje ya kanisa tu anageuka, hata shetani mwenyewe anasubiri. Hapana, huyu hawezi kuwa mume. Maana tunaendaga makanisani huko kutafuta waume kwa sababu wanaenda makanisani, kumbe ni wagonjwa zaidi, hata wagonjwa ni bora hata ungempata disco au ungempata huko barabarani. So ili yote hayo uweze kuyajua, pia unahitaji maarifa, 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 maarifa. Uweze kufanikiwa, maarifa pia unahitaji, sio tu maombi. Ndio maana nasema tunaomba sana kutafuta miujiza. No, maombi yanaenda na maarifa. Ndio maana Suleiman aliomba hekima. Hekima ni maarifa, knowledge, understanding, wisdom. Hivyo ndio vitu vikubwa sana ambavyo ukiwa navyo unaweza kupata chochote, unaweza kufanikiwa kwenye chochote. Utafanikiwa kwenye kutafuta maisha, utafanikiwa kutafuta pesa, utafanikiwa kwenye masuala yako ya ndoa, utafanikiwa kwenye kila kitu. Knowledge, understanding and wisdom. So nimekuja leo niwasaidie hiyo, in case ulikuwa bado unasubiri labda nitakwenda sijui mikoa gani huko nilikuwa nazururaga kwenda kuwaletea wanawake waliouliwa na waliokatiliwa. In case ulikuwepo hapa unasubiria nitaanza tena kukimbizana na kamera kwenda kutafuta wanawake waliouliwa, waliokatwa mikono na miguu, waliouliwa. Oh my friend, please leave this environment. Katafute peji nyingine ambazo bado wanaendelea kuripoti ukatili. Mimi here sasa hivi ninachokifanya, naanza kufanya kitu kinaitwa prevention. Ninaanza kuwalinda wanawake kwa kuwaambia ukweli, vitu gani wanatakiwa wafanye ili wasije wakafika huko kwenye ukatili, ambako ni kujitambua, kujithamini, kujipenda, kujitegemea, kujijenga kiuchumi mapema mapema kabisa. Na unapogundua umeingia sehemu ambayo sio, wanaita choo cha kike, sijui choo cha kiume, ukigundua mapema sana, mapema sana unachapa lapa. Ukigundua umeingia sehemu ambayo sio, chapa lapa. Mimi nakwambia itakuja kufika mahali hawa wanaume ambao wanaojishaua hawa, wanawake wakiweza kujielewa vizuri watakuja kushika adabu, kwa sababu kama kila mwanamke atakuwa hataki upumbavu, wataacha hiyo tabia yao, wataacha. I'm telling you, ni kwa sababu wanawake wamekuwa hawajitambui, wanaona kama maisha yao yote ni wanaume, wanaenda kuangukia kwa wanaume washenzi, hawajielewi. Lakini ndio hivyo, Wanabaki tu hapo. Sasa utafanyaje? Utaachana na wangapi? Utaachana na wangapi? Wao mbona hivi, wao mbona wewe ujiulizi? Kuna mwanaume anajiuliza nitaachana na wangapi? Eh? Sio tu kwanza ataachana na, bora wewe hata unaacha huyu ndio unaanza na huyu. Wao ana wanawake 800,000 kwa wakati mmoja, kazaa huku, kazaa huku, kazaa huku, kazaa huku, anatoa hela huku, anatoa huku, anatoa huku, anatoa huku, anatoa. Yani by the time amepata kimshahara chake, hata kabla hajapata kashagawa sijui kwa watu wangapi. Hagawiwi mwanaume mwenzake hata moja, zote anagawa kwa wanawake. Hizo hela ndogo anazopata angekuwa anazileta kwa mke wake, wakapanga maisha, wakapanga future, wangefika wapi? Lakini hawasogei. Unajua kwa nini watu wengi huwa hawasogei? Kwa sababu sio kwamba wanaume hawapatagi hela, wanapata hela, lakini hizo hela ndio zinavyogawanywa, kwa sababu ana wanawake kila mtaa, anawake kila kona. Na wanawake nao ndio maana mmewaambukiza wanawake hiyo tabia. Huwaga naongea kwamba of course wanawake nao ni wasaidizi na wanatakiwa kusapoti familia zao, lakini wanawake wanakuwa wakali sana na wanaruka kweli kweli ukiwaambia habari ya hela zao kutumika kwenye familia. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawaoni mfano wa wanaume bora ambao kweli wanaweza kuwasapoti. Hawaoni. Anaona kwa nini hela zangu nikazichukue nimpe mtu ambaye hajitambua, anajua kabisa mwanaume wangu ni kiwembe, ni mshenzi, ni mbwa, ni takataka. Anajua, ila tu kakaa kwa sababu ya nini? Mila zetu na tamaduni. Sasa nikitoka kwenye ndoa itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Kwa anaona aka mimi ngoja tu nitajijengea kivyangu. Na nini? Kuna wanawake wamejenga, wamefanya maendeleo makubwa huko, hata wanaume zao hawajui. Kwa sababu gani? Tabia mbaya, mbovu, chafu ambazo wanaziona kwa wanaume zao, kwamba hawaaminiki, sio watu ambao wana build familia, hawajengi familia. Kwa anajua muda wote naweza kuachwa saa yoyote, na wako wengi walioachwa kwa staili hiyo. So me I understand you, na wala siwalaumu, kwa sababu wanaume ndio walitakiwa tuonyeshe mifano, waonyeshe mifano mizuri kwa wanawake ili wanawake waweze kweli kuwasaidia kufanyika huo usaidizi. Sasa mtajiuliza, kama kweli Mungu alisema sisi ni mwili mmoja, kwa nini napokuja kwenye mambo ya financial tunaanza kushikana mashati? Why? Utakuja mtaanza kujishika kwenye mstari huu wa laana ambao Mungu alianza kuwalaani akasema, okay, so kama mmefanya hivi, mwanaume utakula kwa jasho, mwanamke utazaa kwa uchungu. Lakini tuna ukombozi, laana hiyo imefutwa. Kwa hiyo ni mpaka kama kweli unaelewa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kutafuta namna ya kurudisha mahusiano na yeye mpaka alipokuja Mwokozi wetu, mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo. Maana yake hapa huwezi kuniendelea kama wewe kweli unajitambua na ni mtu ambaye uko ndani ya Kristo kweli kweli, umezaliwa mara ya pili, huwezi kuendelea kutaja mstari wa laana kama huo kwamba utakula kwa jasho, utazaa kwa uchungu. Huwezi. Huwezi, kwa sababu kuzaa kwa uchungu kulikuwepo, lakini Mungu laana yake aliyoitoa kwa Hawa alisema ataongeza utungu kwa mwanamke, lakini mwanaume akaambiwa atatafuta kwa jasho. Lakini tuna ukombozi sasa hivi, kwa hiyo tunaishi ndani ya ukombozi na bado tunaishi kwenye laana, yaani kwamba tuko kote, hakuna kitu kama hicho. Lakini kwa kama bado uko kwenye utumwa wa dhambi, maanake bado unaishi ndani ya hiyo laana ya kutafuta kwa jasho na takataka zote, na hapo ndipo watu wengi walipo. Ndio maana wanaendelea kusema, kukiri mistari kama hiyo, mwanaume ndio atatafuta kwa jasho, sijui nini nini, na hapo hapo anajiita Mkristo, anaenda kanisani, saa nyingine hata anaenda kwenye anajiita ameokoka, lakini mistari anayotaja ni ya laana. So anyway, mimi kitu nataka niseme ni hivi, change your mind, badili fikra. Mimi sasa hivi labda uamke ujue kwamba okay, kumbe sasa hivi tuko kwenye dunia nyingine, au tuko kwenye environment nyingine, tumeenda kwenye chapter nyingine, tuko kwenye chapter nyingine, right? Tuko kwenye chapter nyingine, especially mimi kama mtu ambaye umeniona muda mrefu, kama ulikuwa unanifuatilia kama mwanaharakati, sasa hivi nimeingia kwenye harakati za kuwaambia wanawake ukweli, nini cha kufanya, nini cha kufanya ya niliwaletea wanawake wengi waliokatiliwa, walioumizwa, waliofanyiwa kila aina ya ukandamizaji. For how long sasa? Zaidi ya 15 years bado unataka niendelee kwenda kijiji kwa kijiji, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa, na kuambia hapa kuna mwanamke kauliwa, hapa kuna mwanamke kakatiliwa, hapa kuna mwanamke kakatwa mkono, hapa kuna. Are you serious? Hey. Sema kwa sababu sasa wewe haujui, hujui my vision, hujui msingi wa harakati zangu, hujui why I'm doing this, you don't know. Lakini I'm here to help you kujua Kama uko hapa sasa hivi, unachokisikia, unachokifuatilia hapa kwangu ni kuwaambia wanawake what is the solution. Solution ya wao kujitoa kwenye kila aina ya ukandamizaji na kuishi kwenye kusudi la Mungu ambalo alitukusudia la mwanamke na mwanaume, of course.